Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujiuliza, na bahati nzuri ndugu yangu Mwigulu wewe ni mchumi. Tunahitaji kuwa na viwanja vya ndege vilivyo na watu na biashara kubwa. Kiwanja cha ndege cha Mwanza, hivi mmetuonaje? Yaani kila mwaka sisi mnatusomea tu takwimu, mnatupiga tu kanzu, tunasikia tu mabilioni, kiwanja kiko vile vile. Jengo limejengwa spidi, limewekewa vioo mpaka vimeanza kuanguka. Tumerogwa na nani mheshimiwa? Labda utuambie tuna tatizo gani tulichowakosea. Biashara ya ndege kwa Tanzania hapa ukiondoa Dar es Salaam, kiwanja cha pili kilicho bize ni Mwanza. Tatizo ni nini? Haiwezekani. Tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Gabriel aliyefukuzwa, anasema kiwanja kiwe cha halmashauri. Amekuja mwingine aliyepelekwa Morogoro na yeye yule yule. Nimuombe ndugu yangu Makala na nikuombe na wewe waziri, tunahitaji kuwa na kiwanja cha kimataifa cha Mwanza. Kwanza mmenunua ndege kubwa hii ya mizigo. Mnaitoa wapi mizigo kama kanda ya ziwa uwanja hauendeki? Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tunahitaji kuona kiukweli Mheshimiwa Waziri, usipokuja na jibu zuri kuhusiana na kiwanja cha ndege cha Mwanza, hii imeshakuwa ni too much, ni dharau. Tutasimama wabunge wote wa kanda ya ziwa, hatutakubaliana na kukupitishia bajeti yako. Nikuombe mheshimiwa, jengo lipo. Ugomvi uliopo ni kati ya halmashauri, halmashauri ilitoa bilioni 2, sijui serikali irudishia. Unatoaje hela kulia unaweka kushoto? Chukua maamuzi, tutengenezee uwanja. Tumechoka kupigwa swaga. Mwaka wa 7 kila mwaka tunawekewa bajeti ya uwanja. Halafu hivyo hivyo. Haiwezekani. Leo ndege zote za Tanzania hapa, biashara kubwa iko Mwanza. Tunaingiza pesa, mnatuona sisi mbahau, tunaona tu watu wanaenda, hatuwezi kukubali. Usipokuja na majibu mazuri mheshimiwa, kutoka Mwanza kwenda Serengeti ni kilomita 9. Tunataka kuona wazungu kilomita 90. Tunataka kuona wazungu wanatua Mwanza, hivi hamjiulizi hata matajiri wakubwa wanaotoka Ulaya na majeti wala hawaendi Kilimanjaro kwa sababu ni mbali, kilomita zaidi ya 500. Ukitoka Mwanza wanatua Mwanza, wanaacha jeti, wanaenda na ndege ndogo pale, dakika 15 wanaona wanyama. Tatizo liko wapi? Tumejenga mahoteli, tumejenga kila kitu, na serikali imewekeza hoteli kubwa sana pale Capri Point. Mmeliacha tu limekuwa jumba la kulala popo kwa sababu hamna mikakati mizuri. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, ili tusiumane huko mbele, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, unapokuja hapo utuambie uwanja wa ndege, jengo lile. Hebu hata wewe Mwigulu ukipita pale Mheshimiwa Waziri, unaona mashine kubwa kabisa zimeletwa pale, wanalalama bundi tu mle, halafu tunakaa hapa kupiga makofi. Hatutapiga makofi mwishoni hapa.